Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana juu ya hiki ambacho Zuchu kamjibu shabiki yake ambaye anaitwa Mboga Saba. Baada ya shabiki bwana kuwa amemwambia Zuchu kuwa huna jipya, kazi yako ni kumwimbia Simba tu. Huna jipya, kazi kumwimbia Simba tu. Na Zuchu akamwambia unataka nimwimbie babako? Unataka nimwimbie babako? Sasa kuna shabiki hapa yeye bwana akaja akasema Zuchu huwa na majibu mazuri sana, ila mbona anaingiza wazazi wetu ndani jamani? Zuchu huwa na majibu mazuri sana, ila mbona anaingiza wazazi wetu ndani jamani? Huyu akaja akasema kama mna wazazi kwa nini mumuingize yeye? Huyu akaja akasema kwa sababu hawajafunzwa na wazazi wao, sasa wacha Zuchu awafunze jinsi ya kuheshimu watu na peji zao. Huyu akaja akasema anadili sana na wazazi, alafu huyu ni Muislamu na yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui hii imekaaje hii. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema kuwa siku akijichanganya kwangu kwanza ndio maana mimi kani block. Mtu mkavu huyo namtukania hadi makaburi ya kwao. Huyu akaja akasema siku wakimtukania mama yake ndo atajua vizuri maumivu ya poje ya kutukania watu wazazi wao. So hapa naona watu kama wamekwazika Zuchu kuingiza wazazi kwenye mambo ya kujibishana na watu. Kwa sababu kwamba anaumia pia, muwe mnajishikilia sio vizuri. Huyu akaja akasema we ngoja nitusi mimi, kwamba we ngoja nitusi mimi lakini sio mzazi wangu aliyenileta hapa duniani kitaumana. So huyu hapa anasema we ngoja nitusi mimi lakini sio mzazi wangu aliyenileta hapa duniani kitaumana. Huyu anasema toka huko kenge wewe, unaleta mdomo kwa mtu kwamba unaleta mdomo kwa mtu unatarajia nini? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kama ni Muislamu kina kuhusu nini? Mkuwe na adabu bwana, acheni kutusi watu hovyo. So hapo unaweza kuona watu wanavyojibishana. Haya. Huyu akasema pia kwamba huwa anapendaga sana majibu yake, yupo clear, hapindishi. Huyu akaja akasema kumbukeni mama yake aliwahi sema yeye peke yake ndo amezaa, wanawake wengine wamekunya. Huyu akasema kwamba yani ukija anakupokea kama ulivyoenda. Huyu akaja akasema DZ anasema love them so much. Anasema flies will be flies. Anasema na hatuwapi shobo watu wasokuwa kwamba watu wasokuwa na mbele wala nyuma. Huyu akaja akasema uwi kipenzi changu Zuchu, anasema unazidi kunisuuzia wachawi wako. Unazidi kunisuuzia wachawi wako. So hapo unaweza kuona kuwa kuna baadhi ya watu pia wamefurahi na kuona Zuchu anavyowasuza watu safi kabisa. Waja tatizo ni wachokozi sana hila bongo jamani, ka majibu ya Zuchu waga amenyoka sana, hapindishi. Zuchu anawapa majibu kwamba Zuchu anawapa majibu mnayostahili, maana mnamchokonoaga wenyewe. Zuchu anawapa majibu mnayostahili, maana mnamchokonoaga wenyewe. Huyu akaja akasema king'ang'a wa mapenzi kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema king'ang'a wa Zuchu hai. Huyu akaja akasema tena king'ang'a Promax yule. So hapa watu wameshushiwa vichambo lakini bado hawasikii. Huyu anasema huyu akaja akasema kuwa mwana kulifind mwana kuliget. Kwa sababu kwamba sasa huyu dada ananishangazaga sana. Yaani ana miaka sijui 35 alafu mpaka sasa hana mtoto. Eti anasubiri Diamond Platnumz amuoe ampe mimba. Anasema wala hata hajashtuka kwamba Diamond Platnumz yeye tayari ana watoto wanne, hawazi chochote kile. Zuchu yeye anasubiri kuolewa na muoaji sasa. Hajawahi kuoa hata mara moja. Na Zuchu hata ashtuki. Kwani Zuchu jamani samisha olewa au vipi? Zuchu jamani samisha olewa au vipi? Huyu akaja akasema kuwa anapitia mengi jamani, nimecheka mno. Mwacheni Zuchu aishi maisha yake. Akasema kwamba Zuchu mwenzake Gigy Money anaolewa hadharani. Yeye alifichwa kama bangi.
Hata familia haikujua michezo hii ya mapenzi bwana. Anasema pole sana Zuchu. Pole sana Zuchu. Huyu akaja akasema kuwa sijui mtamficha, sijui nitaficha sura yangu wapi, Gigy Money kaolewa tena mke halali kabisa. Anasema sijui vipi shogangu Zuchu. Huyu akaja akasema oho, wai. Anasema bila kuchoka live, wacharaze maisha ya kweli. Anasema kizazi mama. Huyu akaja akasema yani huyo alotukaniwa baba yake ni mpole, maana ningemtukana mama yake. Huyu akaja akasema kwamba dunia simama mimi nishuke. Huyu akasema kwamba safi sana Zuchu, asikuzoe hao. Huyu akasema kwamba kanasomaga comment ndio maana kana tu block. Huyu akasema pia kwamba mwamba kasema ukweli lakini. Huyu akaja akasema kwamba safi Zuchu safi. Huyu akasema kwamba nyie hii imeenda. Huyu akasema kwamba kisalani cha mimba jamani, mwacheni Zu wangu. Huyu akasema kwamba naona ukoo mzima kwamba naona ukoo wao mzima uwaimbie. Huyu akaja akasema huyo kashalimwa bloko kama mimi. Zuchu ni Mswahili sana jamani, yaani muda wote anawaza kuchambana tu kama sio msanii vile du. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu ni Mswahili, muda wote anawaza kuchambana tu kama sio msanii vile. Shikamoo Zuchu. Napendaga jinsi Zuchu anavyowapaga makavu au mashabiki hadi raha. Yakasema kwamba una hela au usiangalie status zangu. Yakasema kwamba msanii wenu ajui maana ya personal brand. Kabwegebwege anasema kwamba anajibujibu ujingajinga kwa watu. Huyu akaja akasema kumeanza kuchangamka. Zuchu, nimekupenda bule. Huyu akasema kwamba majibu ya Zuchu aga nayapenda jamani. Majibu ya Zuchu aga nayapenda jamani. Haya. Huyu hapa anasema anasemaje? Anasema goodbye. Zuchu. Huyu akaja akasema kazi kujipamba na ngono tu. Anasema kwamba simo mimi jamani. Huyu akasema kwamba kajipamba yeye mwenye kuteseka. Kwamba kajipamba yeye mwenye kuteseka ni wewe vipi hapo? Anasema mbona hufuatilii familia yako unafuatilia Zuchu? Yakaja akasema Zuchu na majibu, Zuchu huwa ana majibu mazuri sana, ila mbona anaingiza wazazi wetu ndani jamani? Huyu akaja akasema kwamba kama mna wazazi kwa nini mumuingize yeye? Kuwa anasemaje, anadili sana na wazazi, alafu huyu ni Muislamu yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui inakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu hao watu hawajafundishwa na wazazi wao, so wacha yeye awafundishe heshima kwa watu.